Twende Yohana 3:31. Wangapi wanajua kwamba wewe umezaliwa kutoka juu? Mwambie mwenzio mimi nimezaliwa kutoka juu. Mwambie mwenzio mimi ni wa juu. Ha? Sikiliza. Nilishawapigia story ya Mtume Maboya. Akaenda unaita nini? Mwembe Yanga. Mwembe Yanga, Mwembe Chai, Mwembe Yanga. Kule wapi Tandika kunaitwa Mwembe Yanga? Amena wanapiga injili pale. Kwa hiyo amesimama, waimbaji wanaimba, nani anasubiri kupanda jukwani. Akaja Sheikh Yahya Hussein na mashehe mwingine akaitwa Sheikh Kasim na nani, wamemfuata pale, hawataki afanyie mkutano wa injili pale. Kwa hiyo wanataka kuonyesha joto ya jiwe. Wakafika pale. Wamta Maboya amekaa anapiga story pale, wakamfuata. Assalamu alaikum. Maboya akawapa mkono, alaikum salam. Na kabla hajatoa mkono akamsalimia yeye. Alafu Maboya anaangalia. Sheikh Yahya Hussein akaamua kutoa mkono. Tumekusalimu. Akatoa mkono na yeye. Wakakamatana chap. Yahya Hussein akatoa mkono chap. Akamuuliza Maboya ya wapi hiyo? Maboya akamwambia majuu. Si ndio? Kwa hiyo wewe umezaliwa kutoka wapi? Majuu. Kwa hiyo Yohana 3:31 anasema yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Yeye aliye wa dunia, asili yake ni ya nini? Ya dunia, naye anena mambo ya nini? Ya duniani. Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote. Muulize mwenzio, wewe wa wapi? Muulize wewe wa wapi? Anasema wa wapi? Mwambie kwa nini anazungumza ya duniani kama ni wa juu. Mwambie kama wewe ni wa majuu, mbona unazungumza ya duniani? Hebu tusome mstari wote. 1 2 3 twende. Unajua anachosema? Huko juu ya nini? Mambo yote yanayowatesa watu wa duniani, wewe uko wapi? Juu yake, si ndio? Shida inakuja pale utakapojiweka wapi? Chini. Unajiwekaje chini? Kwa kuzungumza mambo ya nini? Ya duniani. Kwa hiyo unazungumza kutokea wapi? Juu ama unazungumza kutokea chini? Sasa baada ya kusema hayo, kwa hiyo kule kwenye Waebrania 11:3 anasema kwa imani ulimwengu uliumbwa kwa neno la nani? La Mungu. Hata vitu vinavyoonekana vikatokana na vitu visivyoonekana. Vitu visivyoonekana tunavijua na kuvifahamu kupitia neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilifanya nini? Nilipona, na kama nilipona maana yake mimi ni nini? Mzima. Kwamba Yesu alikuwa maskini, mimi niwe nini? Tajiri. Yesu alikuwa laana, mimi niwe nini? Baraka. Yesu alikuwa dhambi ili mimi niwe nini? Mwenye haki. Kwa hiyo hitimisho nini? Kwamba mimi ni mwenye haki, mimi ni mtakatifu, mimi sina hatia, sina mawaa wala lawama, mimi ni mbarikiwa wa Bwana, mimi nimetajirika sana. Mnanielewa ninachozungumza? Ama mnielewi? Unazungumza kutokea wapi? Na niwaambie kitu, hamna wakati mzuri kama wakati maisha yamekukoroga alafu ile kitu imebana hapo. Nani amekubana na ile kitu hapo? Alafu macho akaanza kuwasha indicator. Ni mimi tu. Okay, wengine wananiangalia kama vile hajawahi kukuta. Sasa ule ndo wakati mzuri wa kwanza kusema kile ambacho Mungu anasema. Maana yake ni kwamba ibilisi mwenyewe amekuja hapo, anazungusha mkia, anagusa dari. Ndo wakati wa kuanza kusema kile ambacho Mungu anasema. Kwamba katika jina la Yesu Kristo sifanyi maamuzi kwa kuangalia vinavyoonekana, nafanya maamuzi kwa kuangalia visivyoonekana. Mimi ni mbarikiwa wa Bwana, mimi ni tajiri sana. Unarudia tena. Sasa kwa nini ni muhimu kusema? Maana anasema kwa imani twafahamu. Wakorinto wa pili 4:13 anasemaje? Tunaamini na kwa sababu hiyo tunasema. Anaita hiyo ni roho ya nini? Ya imani. Roho ya imani maana yake anamaanisha nini? Anamaanisha, nashinda Kiswahili chake. Kwa Kiingereza anasema the spirit of agreement.
Ile roho sasa inaitwa nini? Sijui, yaani anyway, kama una imani utasema. Imani inaachiliwa kwa kusema. Nilikwambia hivyo Jumapili iliyopita. Kwa hiyo nataka tupite kwenye mistari haraka haraka nikuonyeshe imani inaachiliwa kwa kusema. Twende tuanze kwenye Luka 17 mstari wa 5 na wa 6. Mitume wakamwambia, Bwana tuongezee imani. Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huyu, ama mngesema. Anasema ungekuwa na imani kama chembe ya haradali ungefanya nini? Ungesema. Twende Mathayo 17:20. Anasema Yesu akawaambia, kwa sababu ya kutokuamini kwenu, kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena anarudia, ukiwa na imani utafanya nini? Utasema. Mwambie mwenzio, ukiwa na imani utasema. Na ukisema ndo kuachilia imani yako. Twende mlango wa 21. Mathayo 21 mstari wa 21. Mathayo 21 mstari wa 21. Anasema Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo tu la mtini, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Si ndio eh? Na yote mtakayoomba katika kusali, amini ya kwamba mnapokea na atakuwa yenu. Si. Kwa hiyo imani inaachiliwa kwa nini? Kwa kusema. Mwambie mwenzio, imani inaachiliwa kwa kusema. Kama vile ambavyo fedha inaachiliwa kwa kutoka mfukoni mwako, imani inaachiliwa kutoka katika kinywa chako. Sawa? Sawa? Kwa hiyo kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, vitu vinavyoonekana katika damu na nyama vikatokana na vitu visivyoonekana. Kwa hiyo napoenda kwenye Biblia natafuta kujua vitu visivyoonekana vinavyonihusu. Nikishavijua, kwa hiyo wakati nasoma, maana yake ni kwamba vile vitu navihamishia wapi? Kwenye moyo. Kinywa cha mtu yatamka ya ujazayo, ama mjui hilo? Okay. Jamani, naulizaga tena. Mwaka huu nadhani somewhere somehow ikatokea ajali ya lori pale Morogoro, ikalipuka, wakaungua watu zaidi ya 100. Wangapi waliangalia kwenye TV? Sio kitu cha ajabu. Mliangalia. Baada ya hapo ulipotoka ulikuwa unazungumza na watu nini? Ajali ya nini? Kwa sababu ndio kimejaza nini? Kwa hiyo ukienda kwenye neno ukaruhusu ikajaa kwenye moyo, ukifungua mdomo utazungumza nini? Unaeleweka? Kwa wale wote wanaonijua, huwezi kukaa na mimi nisizungumze neno. Naweza nikatania kidogo, lakini baada hapo nitarudi kwenye neno. Siwezi kuishi bila kuzungumza neno. Ndio kilichojaa humu ndani. Kwa hiyo kwa imani, imani inafanya nini? Inafanyaje kazi? Naamini kisha nasema. Ninavyosema naachilia. Imani ndio material ya kutengeneza hiyo picha nayoiona inayotokana na neno la Mungu idhihirike katika damu na nyama. Imani ndio force, ndio nguvu inayovuta. Kama vile ambavyo fedha ndio force inayovuta vitu, si ndio? Tukasema nimechora ramani ya nyumba, si ndio? Labda nyumba ya vyumba 6. Ili nyumba ijengeke naachilia nini? Si ndio? Mshiko unanunua kiwanja, mshiko anakuja kuchimba msingi, mshiko anaweka nondo, si ndio? Kwa kila kitu ni fedha ndio inajenga ile nyumba. Sawa si sawa? Vivyo hivyo na imani yako ndio inafanya hiyo picha uliyoiona katika ulimwengu wa roho iwe halisi. Kwa hiyo nataka ufanye maamuzi kuanzia leo. Eneo ambalo una changamoto, kaangalie Mungu anasema nini. Ukishakuta vile ambavyo Mungu anasema, nataka ufanye mambo mawili. Jambo la kwanza, mshukuru Mungu kwa hicho alichokisema. Na jambo la pili, toa matamko sawa sawa na hicho alichokisema. Kwa mfano, Baba, asante kwa kuwa unafurahia kunipatia mahitaji yangu yote. Nimejuaje? Kwa sababu Luka 12 mstari wa 32 anasema msiogope nyinyi kundi dogo, ni furaha ya baba yenu kuwapatia ule ufalme. Lakini kabla hapo amesema msisumbuke mtakavyokula wala mtakavyokunywa, bali tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine yote mtazidishiwa. Kwa kama Mungu anafurahia kunipa ufalme, maana yake pia anafurahia kukutana na mahitaji yangu. Kwa hiyo nasema Baba, asante kwa kuwa unafurahia kukutana na mahitaji yangu. Katika jina la Yesu Kristo natamka kwamba mahitaji yangu yote Mungu umekutana nayo sawa sawa na wingi wa utajiri wa utukufu wako katika Kristo Yesu. Inaeleweka maeleweke? Kama niko darasani, hallelujah, na naburuza mkia, maana nasema nini? Baba, asante kwa kuwa unanipenda. Asante kwa kuwa ni mapenzi yako mimi niwe kichwa na wala sio mkia. Katika jina la Yesu Kristo natoa tamko kwamba kuanzia leo mimi ni kichwa wala sio mkia. Nairudia tena na tena na tena mpaka siku nitakapogeuka nyuma nikute mkia haupo. Inaeleweka maeleweke? Kwa hiyo jifunze. Baba, asante kwa maana ulimtoa Yesu Kristo. Kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona, na kama nilipona mimi ni mzima. Katika jina la Yesu Kristo natoa tamko kwamba mimi ni mzima. Mwili unaamua pale panapouma, tumbo, katika jina la Yesu Kristo na kuamuru sasa hivi, pokea uzima wako katika jina la Yesu Kristo. Kwa kupigwa kwa Yesu Kristo wewe tumbo ulipona. Unasema nazungumza na tumbo. Yes, Yesu amesema zungumza na mlima wako. Alisema yeyote atakayeuambia mlima huu, alinionyeshea kidole mlima huu. Kwa hiyo na wewe zungumza na hilo tumbo linalouma, zungumza na hicho kichwa kinachouma, zungumza na huo mgongo unaouma, zungumza na hiyo visigino vinavyouma, zungumza na hilo tatizo. Upungufu na ukosefu sikutaki katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo amenikomboa kutoka katika laana ya torati. Hivyo una uhalali wa kufanya kazi yote katika maisha yangu. Toka katika jina la Yesu Kristo. Roho ya umaskini ninakufunga, una ruhusa kutenda kazi katika maisha yangu. Nafungulia roho ya utajiri, kwa maana mimi ni mbarikiwa wa Bwana. Unairudia na nini na nini mpaka nini? Mpaka hali ibadilike. Unasema lakini mimi nidhania nasema mara moja tu. Ya, kwa sababu una imani ya mabua ndio wao unawaza hivyo. Ufyororo. Ukiwa na ramani yako ya nyumba ya milioni 300, alafu ukatoa milioni 100 kwenda kununua material, wakaja kufuata kwambia tuongezee hela, unakataa kutoa. Unasema mimi sitoi hela tena, nishatoa milioni 100, sitoi tena. Okay, utabakia na gofu. Toa hela mpaka nyumba iishe. Kwa hiyo mwambie mwenzio achilie imani mpaka unachokitaka kitakapodhihirika. Sasa wangapi wanaona sio kazi lele mama? Hiyo unatakiwa utoe matamko kabla hujalala, na ukiamka asubuhi kanyagia, na mchana somewhere ukikumbuka kanyagia. Unakanyagia wapi? Mpaka inawezekana. Unajua sengine tunakuwa wavivu tu. Mwaka 2009 enzi hata hatujui vizuri neno. Kuna issue tukawa tunaifuatilia na mke wangu. Alafu tukaambiwa hatupati hiyo hela mpaka sikumbuki kwa sisi kuna matatizo gani, sisi system imeharibika, sijui vitu gani imeharibika, na sijui wakuu wa idara wamehamishwa, sijui na, yani ilikuwa ni sarakasi hujawahi kuona. Kwa hiyo akasema hapa pamoja na kwamba mnatakiwa mmeshaipata wiki iliyopita, lakini bila miezi 6 9 hapa hamna. Alafu na sisi tumepewa wiki moja tu hapo tulipo. Ungefanyaje? Na wangapi anajua hamna sehemu ina urasimu kama serikalini? Nikamwambia mke wangu hakuna hii kitu inabadilika. Kila dakika 10 za mwanzo za kila saa tutafanya maombi. Hiyo kwa mwaka 2009. Kwa hiyo ikifika saa 1 kamili wala hatuongei tena. Ikifika saa 1 kamili anayetoka nje anatoka nje, anaingia chumbani, anaingia chumbani. Enzio hana kazi, mimi sina kazi. Tunakanyagia. Kanyagia. Baba asante. Malaika wanatoka sasa hivi, wanasukuma lile faili linakwenda. Anatakiwa kusaini anapatikana katika jina la Yesu Kristo. Anatolewa, yuko kwenye kikao, amesafiri, I don't care. Sukuma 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 sukuma, kashaka napiga simu anasema I say mna bahati sana. Imetoka kwa fulani liko kwa fulani. No problem. Tunarudi kanyagia kanyagia, guess what? Baada ya wiki moja kila kitu kimetimia. Tunaenda pale anasema hatuamini kilichotokea. Hivi nyewe mnajua sasa hivi utaratibu umesimama kabisa nani kwenu sio kwetu.
Tungeweza kukaa nasema, oh jamani, system sasa imekataa jamani, oh jamani, tuna bahati mbaya, tuna mkosi. Yaani tungewaigi tu miezi miwili iliyopita yani, lakini jamani ukiwa na nuksi. Sijui niende kakanyage mafuta. Mwambie mwenzio kama Mungu hajasema hapana, usipokee jibu la hapana. Luka 12 mstari wa 29 hadi wa 32. Tutasoma katika Biblia Habari Njema. Sawa? Kwa naomba utege sikio, tuende pamoja, tufuatane, tuelewane ili kile ambacho kimekusudia kufanyika leo kiweze kufanyika. Anasema, basi msivurugike akili mkihangaika juu ya mtakachokula na mtakachokunywa, kwa maana hayo yote yanahangaikiwa na watu wote wasiomjua Mungu. Baba yenu anajua kwamba mnahitaji vitu hivyo. Shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa Mungu, na hayo mtapewa kwa ziada. Msiogope enyi kundi dogo, maana Baba yenu amependa kuwapeni ufalme. Sawa? Sasa nataka twende taratibu tuelewane. Kuna vitu kadhaa vya kuangalia kwenye Biblia ya kawaida ulionayo ya SUV, wenyewe wanaita Biblia ya wapendwa. Mstari wa 29 anasema hivi: ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa, wala msiwe na wasiwasi. Biblia inasema usiwe na wasiwasi. Anasema usifanye wasiwasi. Na shida kubwa ya Wakristo wengi, wapendwa wengi, ni wasiwasi. Ukishakuwa na wasiwasi kuhusu mahitaji yako, sahau kumwona Mungu. Tunaelewana? Mnanisikia? Mbona mmekaa kama mnasubiri kuaga maiti?
Amina.
Si nataka nikusaidie. Ukishakuwa na wasiwasi, anasema usifanye wasiwasi, usiwe na wasiwasi. Mara ya mwisho mimi kuwa na wasiwasi ni mwaka 2009. Na haikuwa nzuri sana. True. Mwaka 2009 haikuwa nzuri. Kwa sababu kipindi hicho imefika ilikuwa mwezi wa 6, tunaelekea wa 7. Nyumba niliyokuwa nakaa kodi huwa ni tarehe 28 mwezi wa 7. Kwa hiyo natakiwa kodi ya nyumba, wala sio hela nyingi wakati huo, 3,600,000. Na huyo mama wa kipare anataka hela yake yote. Ukimpelekea shilingi 3,599,000 apokei. Lakini wakati huo natakiwa ada ya Naya, sijui nadhani kwa si 1,700,000. Lakini kinachoumiza kichwa zaidi kodi ya nyumba. Na wakati huo hakuna dalili hata. Yaani unajua hakuna dalili hata. Mke hana kazi, mimi sina kazi. Yaani hakuna dalili hata. Kumbuka hapo ni mwezi wa 6. Mwisho wa kodi ni mwisho wa mwezi wa 7. Nikaanza kulitafakari. Nikaenda nikalala. Kwenye mitaa ndani ya saa 7 saa 8 nikashtuka, usingizi umekata. Nini? Mawazo yamerudi, hujawahi kuona, yanang'ata. Wasiwasi umerudi. Mwambie mwenzio usifanye wasiwasi. Kwa hiyo kwa kuwa usingizi umekata, nilivyoangalia pembeni ya kitanda niko mwenyewe. Nikaenda sebleni, nilipofika sebleni nikamkuta mama naye amekaa, naye usingizi umekata. Yaani ulikata muda mrefu hata kuja kitandani hakuja.
Kwa hiyo tukakaa pale sebleni. Tukaanza mipango namna ya kutoka kwenye hiyo changamoto. Sasa nina shamba liko Kongowea Mbagala. Tukaanza mipango, tutoke hapa tukatafute kanyumba kadogo kule Kongowea Mbagala. Fikiri unatoka Mlimani City unaenda Kongowea Mbagala. Tumeongea, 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 tumeongea. Na ndio fika kwenye round saa 10 usingizi ukamzidia, akaamua kwenda kulala. Nikabakia mwenyewe naangalia TV. Nimepiga hesabu zote. Yaani wasiwasi umenipeleka huku, umenipeleka kule, umenipeleka kule. Alafu nikiwa nimetulia, bosi akaja. Vipi? Karibu nimjibu kama Kiliopa. Kwani wewe peke yako mgeni katika nyumba hii? Hujui yanayoendelea? Akaanza, mbona una wasiwasi? Nikamwambia kodi ya nyumba. Akaniuliza, ndo umekosa usingizi? Nikamwambia haswa. Akaniuliza swali. Sasa nikuulize swali. Nikamwambia uliza. Na Mungu anapenda maswali kweli. Akasema huku kwenu, manake duniani, sheria inasemaje kuhusu kukaa kwenye nyumba? Nikatafakari. Nikaambia sheria inasema unatakiwa upewe notice ya miezi 3. Akasema ah. Akaambia kwa hiyo notice ya miezi 3 ukijumlisha na mwezi huu wa 7 wote, kwa hiyo una miezi 4 baada ya kukaa kwenye hii nyumba. Nikamwambia nilikuwa sijaona hiyo. Akaambia kwa hiyo bado una miezi 4 ya kukaa kwenye hii nyumba alafu umekosa usingizi. Naam. Akaniambia nilisemaje kwenye neno? Nilikuambia jana imepita, yatosha masumbufu ya lini? Ya leo. Kesho itafanya nini? Itajisumbukia yenyewe. Nikatubu, nikakunja 4, nikaangalia TV. Alivyo master, ikafika tarehe 28 hela hamna. Nikamfuata mwenyewe nikamwambia, nikwambie, ni tangu nimekaaga kwenye nyumba yako hapa sijawahi kuchelewa kulipa kodi. Lakini safari hela imenivuruga. Nipe mwezi. Akasema poa. Kitu ambacho hakiwezekani. Ulikuwa huwezi kuchelewesha hata masaa. Wacha siku. Akasema poa. Kwa hiyo nikaendelea kukaa. Ule mwezi ukaisha hela sijapata. Nikamwambia Bwana Yesu, sasa unajua wewe ulitakiwa ulipe hela na hela haijaja, utajua utakapoongea na huyo mama. Nikamfuata tena nikijua safari hii mama atanimwagia maji ya moto. Akasema hamna shida mwanangu, nakupa mwezi. Mwezi ukaisha. Ashukuriwe Mungu, wiki iliyofuatia akanipa hela tukalipa. Lakini nilichojifunza ni kitu hichi. Alisema usifanye wasiwasi. Tangu siku hiyo hakuna siku hata moja nimewahi kuwa na wasiwasi kuhusu chochote. Never. Haswa kwenye eneo la hela, never. Mke wangu yule pale muulize. Hata niwe na tatizo kubwa kiasi gani, siwezi nikaenda kitandani nikakosa usingizi, nitalala na anafahamu sifikirigi mambo ya kesho. Swala la kesho nitalifikiria kesho asubuhi, sio leo. Leo inatosha ya leo. Mwambie mwenzio masumbufu ya leo yanatosha. Nikiamka hiyo kesho nasema Bwana Yesu, ile siku ndio hii. Nafanyaje? Ananiambia fanya 1 2 3 4. Lakini ukifanya wasiwasi uendi, ukifanya wasiwasi huwezi ukamsikia. Mwambie mwenzio usifanye wasiwasi. Si kitu cha kwanza unachohitaji kujua kama unataka kurekebisha changamoto ulizonazo. Cha kwanza kabisa, achana na wasiwasi. Je, tutarudi hapa kwenye Luka. Twende kwenye Wafilipi 4. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua wasiwasi ukija una sura nyingi, eh? Sio tu kwamba unakosa usingizi. Mimi kipindi hicho nilikuwa na wasiwasi kiasi kwamba hata nikiangalia simu moyo unapasuka. Puf.
Wacha wengine mkisikia simu moyo unalia ndu. Mimi nilikuwa nikiangalia, nimeizima, sio kwamba nimewasha, nimeizima yani kwamba watu wasinitafute. Nikiangalia moyo unafanya pwa. Najua wenyewe haijawahi kuwapata, Bwana awabariki. Ha? Sikia Wafilipi 4:6. Anasema msijisumbue kwa neno lolote. Msifanye nini? Kwa kitu gani? Na unajua anazungumzia nini? Hebu soma mstari wa 6 mpaka wa 7. 1 2 3 twende.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Okay. Sikia Biblia habari njema anavyosema. Msiwe na wasiwasi juu ya kitu chochote. Unajua kwa Kiingereza anasemaje? Anasema be anxious for nothing. Anxious, kwa wale wanaojua lugha ya Kiingereza unapata kitu kinaitwa anxiety. Wangapi wanajua anxiety inaleta vidonda vya tumbo? Ukishaanza kuwa mtu wa wasiwasi, lazima upate matatizo. Kuna madaktari humu watarajiwa, mpo, si ndio? Si unajua mtu akianza kuwa na kiti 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 kiti, chakula hakishuki, maji hayashuki, kinachofuatia vidonda vya tumbo. Ukishaona una wasiwasi kuhusu hilo jambo, na kuhakikishia kama Mungu aishivyo uchomoki. Kwa sababu wasiwasi ni manifestation, ni udhihirisho wa hofu. Na hofu siku zote inakuunganisha na ibilisi. Imani inakuunganisha na Mungu. Sasa uamuzi ni wa kwako. Unajiconnect na nani? Na kama neno limekuambia usifanye wasiwasi, be anxious for nothing. Manake ni agizo, sio pendekezo. Ndio maana lazima ukiwa na wasiwasi uanze kutumia kinywa chako. Kumbuka imani inaachiliwa kufanya nini? Kwa kusema. Anza kusema katika jina la Yesu Kristo nakataa kuwa na wasiwasi. Wasiwasi sikutaki, toka katika maisha yangu. Unasema kwa muda gani? Mpaka wasiwasi uondoke. Na wasiwasi ikija ni roho. Hofu ni roho. Anasema hamkupokea roho ya nini? Ya uoga, bali roho ya nini? Nguvu, upendo na akili timamu. Kwa hiyo hofu ikija, wasiwasi ukija, unajua, yani akiingia chumbani you will know. Ndio unaweza ukawa umekaa unamwangalia nani? Mwala kwenye TV unacheka kweli kweli yani. Alafu baadaye ghafla hofu inaingia, wasiwasi unaingia, shaka inaingia, raha umekosa. Unajua nikwambia kitu? Roho ya hofu imeingia. Kwa kama una akili timamu, achana na mwala. Zungumza na hiyo hofu. Hivi naeleweka? Mwaka 2014 nikaenda Mlima Sakila kwenye maombi. Nimetoka na bwana mmoja anaitwa Steve. Tunaenda siku 12 za maombi za kukata na shoka. Tulipofika tumefunga hema. Bwana mmoja akanipigia simu. Akaniuliza uko wapi? Nikamwambia niko Arusha. Dao unarudi lini? Kumbuka tumeenda maombi ya siku 12. Nikamwambia narudi kesho kutwa. Sasa mimi huwa sisemi uongo. Kwa hiyo niliposema narudi kesho kutwa, nikamwangalia Steve, Steve naye akaniangalia. Nikaendelea kuongea na jamaa, nikakata simu. Akaniambia pastor, mbona umesema kesho kutwa wakati tumekuja kukaa siku 12? Nikamwambia hata mimi mwenyewe sijui kwa nini nimesema kesho kutwa. Na mimi sio muongo. Tukafunga, tukamaliza, tukaingia, tukafanya maombi yetu, tukalala. Nimeamka asubuhi. Roho akasema sasa hivi shuka, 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 nataka urudi Dar es Salaam. Nataka urudi Dar es Salaam. Nikamwambia bwana kuna nini? Anasema nataka urudi Dar es Salaam. Waliokuwa Dar es Salaam wanaomba wamenitumia mistari. Mistari nimeisoma inaona kama ina ka message fulani, lakini sijaielewa vizuri.
Mstari mmoja unasema utapokea makaratasi ambayo kuyasoma na kuyaelewa huwezi mpaka upate wasomi. Ha? Mstari mwingine anasema kwamba mimi ndiye Bwana Mungu wako ninayekwenda na wewe, usiwaogope, lelele, sitakuacha wala sitakupungukia. Ha? Kwa hiyo anasema shuka, shuka, shuka. Nikamwambia sasa hebu tujikusanye kusanye hapa mchana saa 7 tunashuka hapa. Akaambia kindo tumefika. Nikamwambia najua, lakini tumeambiwa tushuke. Kwa hiyo nilipofika saa 7 nikampigia simu mtu wa pikipiki, tukafunga mahema, akaja akalichukua, nikateremka mjini. Nikaenda Usa, nilikuwa nimefika kwa dadangu. Nimefika sijamkuta. Muuliza huyu mama wa nyumba hii yuko wapi? Akasema ameenda mjini. Nikampigia simu, nikamwambia sister uko wapi? Akasema niko mjini. Nikamwambia nakutumia hela unikatie ticket kwenye basi la Kilimanjaro, nikatie tiketi mbili za kuondoka kesho asubuhi. Wewe si ndio umefika tu umeenda mjini? Ananiambia sister najua nimeambiwa nirudi Dar es Salaam, sijui kuna nini. Tiketi zikakatwa zikaletwa. Nimekaa hapo sebuleni saa moja kama na nusu simu ikaingia. Halo, wewe ndio Huruma Gadi? Nina summons yako hapo, naitwa Mahakama Kuu. Unatakiwa Jumatatu. Siku hiyo ni Alhamisi. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo nikaelewa kwa nini niliambiwa nirudi Dar es Salaam. Na ile mistari yote nikaanza kuielewa. Nikakaa niangalia TV, nimerelax tu. Sasa tulivyoingia kulala usiku kama saa 7. Hey. Yaani ikiwa usingizini ikaingia hofu, mkanganyiko, wasiwasi, yani ita vyote. Nikaangalia natafuta hicho kilichoingia chumbani, namwangalia Steve, Steve amelala anakoroma, yani hana habari yani. Kutapika sio kutapika, wangapi wanajua hiyo hali? Kuharisha sio kuharisha, kuzimia sio kuzimia, yani kila kitu kime, wangapi wanajua hiyo hali? Ni mimi mwenyewe tumewahi kuipata. Nyie hamjapata, Bwana awabariki. Kila kitu unasikia yani. Alafu kwa sekunde moja nikashtuka kwamba nimeingiliwa. Nikasema katika jina la Yesu Kristo, wewe pepo wa hofu unaniletea wasiwasi, unafungasha vitu vyako kama ulivyoingia unaondoka sasa hivi, toka katika jina la Yesu Kristo. Hakuna, Bwana ndiye ngome yangu, Bwana ndiye nani urithi wangu, ndio ngao yangu, ni thawabu yangu kubwa sana. Hii kesi hamna lolote wala uniambii. Kwanza mimi nimehesabiwa haki na Mungu, hakuna anaweza kunishtaki. Bwana Yesu alikufa akalipia makosa yangu, kwa hiyo hakuna anaweza kunihukumia adhabu. Toka katika jina la Yesu Kristo. Unajua kilichotokea? Akaondoka. Piu. Amani ikarudi, furaha ikarudi, nikalala. Sasa nikuulize wewe, mara ngapi umeruhusu wasiwasi umekuvamia, hofu imekuvamia, umesikia tumbo limekata, umeshindwa kula, umeshindwa kunywa, mara ngapi? Hebu mwambie mwenzio rudi. Sikiliza, wasiwasi, hofu na Mungu hawakai sehemu moja jamani. Wasiwasi ni manifestation, ni udhihirisho wa hofu. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:18 anasema nini? Pendo kamili hutupa nje nini? Hofu. Lakini kabla hapo mstari wa 16 amesema Mungu ni nini? Ni upendo. Kwa hiyo Mungu akiingia hofu inafanya nini? Inaondoka. Na anasema aliye na hofu hajakamilishwa katika nini? Pendo. Kwa hiyo kama una hofu maana yake Mungu amefunga safari, hayuko hapo. Mungu hayuko kwenye hilo jambo, na kwa maneno lazima uzame. Na? Unanielewa? Eh? Kama una hofu, una wasiwasi kuhusu jambo fulani, jua Mungu hayuko hapo. Wangapi wananielewa? Eh? Mnanielewa? Ama mwenyeelewe? Kwa hiyo hatua ya kwanza kurekebisha hali yako ni kufanya nini? Kataa hofu. Tunaenda sawa? Sasa tunarudi kule kwenye Luka 12:29. Tunataka tufanye maombi leo kieleweke. Lakini hatutaweza kuomba hapa kieleweke wakati wewe mwenyewe unaning'inia. Eh? Maana wengine mna wasiwasi na shaka kiasi kwamba atakwambia uombe utaomba tofauti. Jinsi ulivyo na wasiwasi, wakayo kupiga Baba katika jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu na kufunga katika jina la Yesu Kristo, Ibilisi na kufungulia. Kwa sababu una haraka maneno yanapandiana.
Sasa sikiliza Luka 12:29-30. Hebu mwambie jirani yako changamoto zako ndogo sana. Biblia ya neno nini, habari njema, anasema hivi mstari wa 29 na 30. Wala msisumbuke, no, basi msivurugike akili. Mwambie mwenzio usivurugike akili. Wewe nani, kwani watu wengine wanaongea wenyewe njiani? Mwambie mwenzio usimkaribishe kivuruge. Unajua Biblia inasema wakuu na wafalme wa dunia wamekaa wanafanya mbinu hila chafu dhidi ya Mungu. Kusoma kwenye Zaburi mlango wa 2. Alafu anasema Mungu yuko mbinguni anaangalia alafu anacheka. Kwa hiyo Mungu akiangalia changamoto ulizonazo naye anapiga. Na wewe uko yawi yawi yawami yawi yawi saidia. Yaani wengine huwa mkipigwa pressure mpaka mkienda kwenye maombi mnaongea kilugha. Ukifika kwa Mungu unaambia Mwenyezi Mungu nzenze. Bwana Mungu ulimola. Okay, tuendelee. Anasema basi msivurugike akili mkihangaika juu ya mtakachokula au mtakachokunywa, kwa maana hayo yote yanahangaikiwa na watu wasiomjua Mungu. Baba yenu anajua kwamba mnahitaji vitu hivyo. Kwa hiyo anasema kama umevurugikiwa akili alafu unahangaika namna utakavyosoti, utakavyoshughulika, utakavyotatua, anasema wewe humjui Mungu. Wewe ni mpagani. Kwa sababu watu wanaofanya tabia hivyo ni watu wasiomjua Mungu. Na? Mbona mmeangalia kwa makini kama mkutano wa bunge? Nagusa ikulu nini? Sasa kama humjui Mungu utakuwa na matatizo. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja tu, tukate kona. Tutarudi, tunazungumza habari ya ufalme leo, jinsi mahitaji yetu ambayo Mungu anatupatia ni sawa na ufalme wake. Ngoja tukate kona twende mahali kidogo. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Anasema angalia ule mstari wa 30. Anasema kwa maana hayo yote yanahangaikiwa na watu wasiomjua Mungu. Swali, wewe unamjua Mungu, humjui Mungu? Na kama unasema unamjua Mungu, kwa nini unahangaika? Kwa nini umevurugikiwa akili? Wangapi wanajua ukihangaika huwezi kubadilisha chochote? Huwezi kuongeza hata milimita moja ya nywele zako. Huwezi ongeza urefu wako, huwezi kufanya chochote. Biblia inasema Mungu anajua, amehesabu unywele wa kila mtu. Na hakuna ndege anayeanguka na kufa Mungu asijue. Hakuna detail, hakuna chochote kile kinachohusu maisha yako ambacho hakijui. Sasa watu wasiomjua Mungu wakoje? Kabla sijazungumza, ngoja tuende mahali kwanza. Tumwangalie Mungu yukoje, alafu tutakwenda mahali tuangalie wasiomjua Mungu wakoje. Alafu tutarudi tena hapa. Hallelujah. Twende kwenye Mathayo. Takuwa shocked leo hii. Na Mafarisayo wa neema mnisikilize. Mathayo 5:44. Si wengine mnajidai mnajua neema lakini neema hamwijui. Mnajifanya mnamjua Mungu lakini Mungu hamumjui. Sikiliza hii.
Bwana Yesu anasema Mathayo 5:44, tutaenda mpaka labda 45 hivi. Anasema lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyweshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaopenda ninyi mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi hayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Bwana Yesu anasema unatakiwa uwe mkamilifu kama Baba yako wa mbinguni alivyo mkamilifu. Alafu anakueleza Baba yako wa mbinguni yukoje. Anasema yeye anawasha jua kwa wema na wabaya. Anaonyeshea mvua walio wema na wabaya. No, hamjasikia? Kabla hapo alianza akasema wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Mungu hawezi akakwambia ufanye kitu ambacho yeye mwenyewe hafanyi. Wewe mtizamo wako kuhusu Mungu ukoje? Wangapi wanajua mvua ndio kila kitu? Na? Mvua ndio kila kitu. Mvua ndio uhai na maisha ya mwanadamu. Unachokula kimetokana na nini? Unachovaa kimetokana na nini? Hata hivi vitu mlivyokalia viti, kiwanda kilichotengeneza viti hivi, nini imetumika? Maji. Jengo hili imetumika nini? Maji. Bila maji hakuna maisha. Zaidi ya 70% ya mwili wako wewe ni maji. 30% ndio kama ndoo mbili za udongo. 70% maji, 30% matope. Sasa anasema huyu Mungu mvua yake inaponyesha inanyesha kwa walio wema na walio waovu. Jua lake likiwaka linawaka kwa walio wema na walio waovu. Watu pekee ambao hawajui kwamba Mungu ni mwema ni watu waliookoka. Nirudie. Nasema watu pekee ambao hawajui kwamba Mungu ni mwema ni watu waliookoka. Unajua waovu wanajua. Ndio maana hata saa nyingine wakienda kuiba wanamuomba Mungu. Mungu ukinisaidia nikamaliza hii kazi bila kushikwa, sirudi tena. Lakini watu waliokoka hawajui. Kwa watu waliokoka akili yao inaenda hivi: nikifanya vizuri, nikiwa nimeomba, nimefunga, nimeimba haleluya, nadondosha umande mande na unono wa Roho Mtakatifu, Mungu ananipenda, atanibariki, atanistawisha, atanifarikisha. Lakini nikikosea, nikaenda nikalewa, nikaenda nikafanya uzinzi, nikaenda nikapigana, ghafla Mungu amenuna, hanipi chochote. Mungu sio kinyago. Nikwambie kitu, na nitaisema hii ili ujue moyo wako ukoje na Mungu. Hakuna dhambi yoyote unaweza kuifanya imnyime Mungu kukuhudumia wewe. Hakuna. Nakwambia hivi, toka hapa nenda kachukue makahaba 30 lala nao usiku na mchana. Mungu wema wake kwako hauishi. Sasa kama unawaza kwenda kulala na makahaba, inaonyesha moyo wako ulivyo mchafu, unahitaji kuokoka. Sinakueleza ukweli ili ujue matakataka yaliyopo ndani ya moyo wako.
Si ukiona umesikia hivyo unasema haleluya, haleluya, na wai nyumba ndogo, haleluya. Maana yake ni kwamba moyo wako ni mchafu. Mbona kama hamtaki tena? Si ndio kitu ambacho kinanifanya nipende neema. Neema inakuruhusu kujua matakataka yaliyoko ndani ya moyo wako. Torati ikikubana huwezi jua una nini. Neema inakupa uhuru. Kwamba mmefurahia uhuru wa kwenda kunani hii ama mmefurahia uhuru wa kumwabudu Mungu? Na watu wengi hamjui hili. Huna unaloweza kulifanya Mungu akupatie wema wake. Huna unaloweza kulifanya Mungu azuilie wema wake. Biblia inasema wapenzi, mioyo yetu ikituhukumu, Mungu ni mkubwa kuliko mioyo yetu, naye anajua yote. Unajua kitu namfurahia shetani kitu kimoja. Shetani anakushirikisha kwenye dili yake. Anakuambia njoo tufanye, sitaambia mtu. Unanogewa, unanogewa, unanogewa. Alafu siku moja anavuta carpet miguu. Alafu anageuka anaanza kucheka. Na ile ya kunyuke sawa sawa anakunyenyulia olokole. Wanaanza kuuliza hivi wewe umeokoka kweli? Kama umeokoka unawezaje? Sasa nisikilize. Kama Mungu anawasha jua kwa waovu na walio wema, anamwaga mvua yake kwa waovu na walio wema, naomba nikuulize, vipi kuhusu eneo la fedha? Si maana wengine mmekaa mnamtafakari Mungu kilokole. Hakuna, sikiliza, hakuna mtu hata mmoja ambaye ametajirika sasa hivi duniani ambaye hajatajirishwa na Mungu. Hakuna. Hao wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wala sio waganga, wala sio ibilisi. Ibilisi hawezi tajirisha mtu. Okay, si utumie akili tu. Wangapi wamewahi kusikia hapa mtu ameenda kwa mganga wa kienyeji kutafuta watoto na akapata? Naomba nikuulize swali. Hilo tumbo la uzazi limeumbwa na nani? Na ibilisi na Mungu. Hicho kiungo cha mwanaume kimeumbwa na ibilisi na Mungu. Hicho kiungo cha mwanamke kimeumbwa na ibilisi na Mungu. Kwa hiyo ibilisi ametumia ni vitu alivyoviumba yeye ama vitu vya Mungu? Kwa hiyo alichomsaidia huyu mpumbavu ni kufanya nini? Kumwaminisha. Chukua huyu kuku, kachinje, chukua unga, mimina hivi, chukua majani ya papai, alafu katafute na nywele za ndani za nani hii, alafu na hivi changanya, weka na mkaa, zungusha namna hii, sema ha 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 ha, utashika mimba. Na wewe unaenda unafanya ha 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 ha. Wangapi wanajua Biblia inasema kwamba imani inatenda kazi na matendo yako, na imani inakamilishwa na matendo yako? Kwa hiyo kumbe ungeweza kufanya nyumbani.